Hatimaye tena katika mikono salama zaidi ya paa picha ndogo ya kitengo pale SDC Production. Wanasema KingFace katika episode ya pili tu baada ya kuichapa ile sehemu ya kwanza. Sasa tupo live na sehemu ya pili ya mzigo bomba sana wapo. Wanasema ni KingFace. Wanasema baada ya mfalme kupata maumivu makali na kuwa katika hali ya hatari zaidi, aliweza kupatikana mtu ambaye ana mfanano na mfalme, na mtu huyu alihitaji kumtumia kama mfalme ili kuzuia machafuko asije yakatokea katika taifa, kwani mfalme tayari alikuwa kwenye upinzani mkali sana na baadhi ya mawaziri ambao walikuwa wanaunganisha baraza lake. Sasa mtu huyu alikuwa na tabia kidogo tofauti na mfalme, lakini sasa itakiwa atengenezwe na aweze kupatiwa nafasi ya kuonekana kama yeye ndo mfalme. Hiyo shida ilikuja kwa sababu ifika sehemu sasa mtu huyu alikabidhiwa mpaka queen ambaye alikuwa anamilikiwa na mfalme. Sasa unafikiri nini ambacho kitajiri katika kizaazaa safi zaidi hapa? Kumbuka picha inakuwa kwa jina la KingFace, inapigwa na baba la baba kutoka kitengo pale. Siku hizo wananiita Mgoja Soni. Mambo yanazidi kwa bomba, yanazidi kwa safi zaidi. Sasa tana bintibu, hebu tucharange na jaramba ili hapa. KingFace katika season 2 ikiwa ni msimu wa pili. Sasa kesho tukutane mida ya saa 7 kamili hivi, tutakuwa tunadondosha jaramba katika episode ya pili ikiwa na dakika za kushato, dakika za kutosha zaidi. Hii ni mwongozo wa kile ambacho tutakuwa nacho katika sehemu safi inayofuata. Kumbuka ni la kitengo hilo picha. Waita Faru DJ, baba la baba.
뭐가 말이냐?
Acha tuendelee kwa patabu bwana. Hizi kazi acha tuzinyangarungue.
뭐가 말이냐?
Lai sasa hapa picha, cheki hiyo namba kama unahitaji uweze kuipata chapu kwa haraka zaidi. Na pia tuko na utaratibu maalum unakuja hapo mbele, kwa hiyo tulia katika familia ya wajanja hapa.
두 번.